Leo ni siku ya kipekee. Wako wawili hawajainua mikono yao juu. Weka mkono wako juu. Leo ni siku ya kipekee, tarehe 26, siku ambao Mungu anakwenda kuwatia nguvu wale wazimiao, wale waliosukumwa mpaka ukutani. Neno la Mungu linakwenda kusimama kwako. Ni Isaya 40 mstari wa 27 hadi ule wa mwisho. Weka mikono yako juu. Wako watatu, wane, sita, 10 ambao wako njiani, wengine wamezuiliwa, wengine wana misukasuko, wengine wanachanganyikiwa pale. Baba Mungu, kwa mamlaka ulionipa, Ee Yesu wa Nazareti, ninakuita majira haya nikiwa nimesimama kwenye madhabahu ya Fire One Africa TV, madhabahu ambayo yasuiriki, madhabahu ambayo yana uzima, madhabahu ambayo yanaahirisha vifo, madhabahu ambao wenye haki wanakimbilia na kuwa salama, madhabahu ambao yana maono ya siku zinazokuja, madhabahu ambao yanatiisha nguvu za giza. Ninainuka juu kwa viwango vya kuwafungua wawili watatu ambao wako njiani, waliokamatwa na mapepo, waliokamatwa na roho za michanganyo, waliokamatwa na nguvu za giza. Bwana wangu Yesu Kristo, wafungue walioangalia hali na tariri ya hewa wakasema tutaenda, baridi ni nyingi. Wengine wakasema hapana, tupaki. Wengine wako njiani, wengine wanachati, wengine wana misukasuko. Mimi mhubiri wa Fire One Africa ninawafungua. Nafungua mama yule, nafungua baba yule, nafungua kijana yule, naharakisha miguu yake yeye aliyo njiani. Ninakuita kwa jina lako, njoo, nakuita njoo. Yale mapepo yanayokamata nafsi yako, yanayokamata roho yako, yanayokamata akili yako, yanayokamata mwelekeo wako, ninayaamuru yaachie kwa damu ya mwana kondoo. Ninakusimamishia damu ya mwana kondoo hapo ulipo ikufungue, hapo ulipo ikufungue. Inua mikono yako juu. Wako walio njiani wanafunguliwa, kufumba na kufumbua, watafika mahali hapa. Hawa ni watu wa Mungu, hawa ni watu wa Mungu. Inawezekana wafike haraka, inawezekana washiriki pamoja nasi, inawezekana wapone, inawezekana wasione nguvu za Mungu, inawezekana wakutane na Mungu aliyo hai. Bwana wangu, ninakutukuza mara saba, maana unawafungulia. Asante nawaona wakicha, asante naona wakiingia, asante naona wakifika kwa wingi, asante naona wakifika. Jina lako litukuzwe, Mungu wangu na Baba yangu, uendelee kupewa sifa. Madhabahu haya, madhabahu uliyoyajenga kwa neno lako, kwa utii, utakatifu na nguvu kabambe za Bwana wetu Yesu Kristo, ninakutukuza na kukuinua, maana wewe ni Jehova. Wewe ni Mungu usioshindwa, wewe ni Mungu utendao makubwa. Imeandikwa, mbona unasema ye Yakobo, mbona unanena ye Israeli, njia yangu imefichwa Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, Hasimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Wapa nguvu wazimiao, waongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, wanaume vijana wataanguka, bali wao wamwongojao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kama mbawa, kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Libarikiwe jina la Bwana, libarikiwe neno la Bwana. Inua mkono wako juu, moto wa Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe hapa, anahitaji akusaidie. Weka mkono wako juu namna hii, ukiwa umetulia katika uwepo wa Mungu. Kama ndege wa angani wamejua kuruka bila kupiga mapawa, na madhabahu ya Fire One Africa yanajua kuponya kwa yeyote anaofika kwa imani. Yana utaalamu wa uponyaji wa kiungu ulioambatanishwa na nguvu ya Mungu. Ndege wa angani wanajua kuruka bila kupiga mapawa. Vivyo hivyo madhabahu yana uwezo wa kuponya kwa kuangalia, kwa kukanyaga, kwa kutekeleza ya madhabahu. Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa wakubwa na wadogo hawa kwa ajili ya leo tarehe 26 ambao umewaleta, wameacha vyote, wameamua kukufuata, wameamua kukusanyika kama ilivyo desturi, wamefika, wako tayari, watembelee Mungu. Naweka siku ya leo mikononi mwako. Umesema ya kwamba wale ambao wanaosukumwa mpaka ukutani wanasimia, wanaosimia kwa mambo mbalimbali wako hapa kwa sababu ya shida mbalimbali. Leo utawatia nguvu katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Mtu mmoja aseme amen. Makofi mazuri kwa Bwana wangu Yesu Kristo. Unaweza ukakaa. Kwamba wale ambao wanaomuongoja Bwana Yesu hawachoki wala hawasimii, naye Bwana anawatia nguvu ili wasichoke. Ambao umefika kwenye ibada ya leo ya tarehe 26, yako mambo mbalimbali yamekufanya uchoke, yamekufanya mpaka utoe maamuzi ya kwamba hivi Mungu anioni? Kwa nini shida yangu iko pale pale? Kwa nini tatizo langu liko pale pale? Kwa nini mimi ni mtu wa kusemwa kila itwayo leo? Kwa nini mambo yangu yamegonga mwamba? Kwa nini familia yangu imekuwa familia ya matusi? Hali yangu imekuwa ngumu. Biblia yazungumza habari ya aina mmoja wa ndege ambao ni tai. Tai anaponenepa anatafuta mahali anakwenda anakaa, halafu anafika pale anajinyoboa. Anapojinyoboa anapaki kuwa mwepesi ili akapate kuruka juu zaidi, afikie sehemu ya msoga, sehemu ya chakula. Huyu ndege tai amejua kuruka juu sana bila kupiga mapawa. Anaruka, mapawa yake yanakwenda straight, Lakini ana swing, anaenda kama ndege wa angani walioumbwa na Mungu, aliyowapa utaalamu Mungu, wamejua kuruka bila kupiga mapawa. Na we mtoto wa Mungu, na we mwana wa Mungu ambao umekuja kwenye madhabahu haya, umeinua imani yako, umelishika neno, umelitendea kazi. Nataka nikuambie, unaenda kupata muujiza wako bila adui kuona, bila adui kuona. Hebu nipatilizie maiki hii inakata sijui. Hebu Father, I give you glory. Father, I give you glory. Kama ndege wa angani amejua, ndege wa angani amejua kuruka bila kupiga mapawa. Napiga pa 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 pa. Eh? Waoga ndio wanapiga wanapo. Oh my God. Look, hebu nitengeneze mic vizuri. Niwekee mkono wako juu namna hii. Ulinitengenezea mic ambayo inaenda inafika mahali inakata. Weka mkono wako juu namna hii. Ndege wa angani, ndege wa angani amejua kuruka bila kupiga mapawa. Unamuona? Hebu nisikilize, majira yale yaliyokuwa yamepotea yamerudi tena. Watu wa zamani walikuwa wanatazama majira kwa kuangalia viumbe vya Mungu, kwa kuangalia ndege wanaporuka juu. Wakiona ndege wengi wanatokea hapa, iwe ni magharibi, wanaendelea wanaenda kule, wanajua majira yamewadia ya kuandaa mashamba ili wakapate kulima. Ndege wanakuwa wengi, wanakuwa kundi la ndege, wanaruka juu. Walikuwa wanatazama, wakiona zinapita, wanasema majira yamefika ya watu kwenda kuandaa mashamba. Na wana Injili moto, waumini, mkiona siku ya Jumapili imefika, hiyo siku ya miujiza, haleluya, imewadia. Walikuwa wanatazama viumbe vile vinakwenda. Ndiposa Isaya nabii akasema, ndege amejua kuruka bila kupiga mabawa, anaruka juu, anaenda bila, anakwenda hivi. Ukiona kama amejua kuruka bila kupiga mabawa, na wewe utapata muujiza wako bila stress, na wewe utapata uponyaji bila stress, na wewe utapita katikati bila stress, na wewe utaangusha maadui zako bila stress. Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya! Kama wale ndege wanaruka hawapigi mapawa, mwanangu, na wewe nataka nikwambie, utapita katikati ya maadui zako, utaenda zako bila stress, utapata nyota bila stress, utapata watoto bila stress, utapata amani bila stress. Wapi shangwe na vigelegele kwa Mungu wa miujiza? Haleluya! Vile vitu vilivyokuwa vimeshindikana Sijui kama anazungumza na mtu. Ndege anaruka bila kupiga mapawa. Ukienda mapawa ni nini? Nenda kwa waganga wa kienyeji, hawezi wakakwambia kitu bila kujipiga piga, kurukaruka kwenye mikeka yao, wakijipiga piga, wakisema mruka. Lakini sisi tunaruka bila vitimbwe, tunaruka bila vitimbwe. Haleluya! Hujanielewa. Ungelinielewa ungelisema imani ya nguvu. Waganga wa kienyeji ukienda kwao lazima wafanye mausouso wao, mausouso, wakifanya mikiki yao mausouso, wengine wanaanza Mungu amesema sisi kwenye madhabahu hakuna kupiga mapawa, tunasema kwa Yesu. Haleluya! Hakuna kujipiga piga mwanangu, unajipiga piga kama mtu wa kifafa. Mtu wa kifafa anapoanguka anafanya hivi. Sisi hatuna stress, maana tunaye Yesu anaosema ana kwa ana. Haleluya! Watakufunguliwa. Haleluya! Unajua hujasikia, wako watu waliokufunga wakasema hautatoka. Nataka nikwambie, wataona ukitembea, waulizane wenyewe kwa wenyewe, nani akamfungua yule? Nani akafungua yule? Wananchiri moto waliokuwa wamewekwa chini wanaenda kusimama. Haleluya! Kuna watu wanafunga ng'ombe yao mahali inachunga, lakini wale waturutumbi kwa sababu hawapati, hawataki maendeleo. Umeenda kuchota maji mtoni, umefunga ng'ombe, lakini yule asiyokutakia mazuri anachungulia, anachungulia, anasema yule mama ameenda mtoni na yeye amefunga ng'ombe, anakimbia anaifungua, halafu anaiache kila mahindi ya watu. Anapoiache kila mahindi ili muje kugombana. Wako watu wamesababisha mnagombana na jirani yako, mnagombana na mume wako, mnagombana na mtoto wako, lakini Mungu asimi, anaenda kujibu, anaenda kujibu. Haleluya, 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 haleluya. Hawataki kuona ukiwa na amani na mume wako, wanaleta maneno ya uchonganishi, wanaleta maneno ya fitina, wanaleta maneno ya fitina. Waendapo kutoka kwenye ibada hii, wale wanaoleta maneno ya fitina wanaenda kupigwa na Bwana. Haleluya! Tutawaua bila kujua, tutaua mapepo bila mapepo kujua, tutanyonga mapepo yote bila mapepo kujua. Haleluya! Waendapo kutoka kwenye ibada hii, utapata fisi za watu zimekufa, mapaka ya watu yamekufa, maumbo ya watu yamekufa, magari ya watu yamefanya ajali, yameporomoshwa, vitu vilivyoibiwa vimerudi, mambo yanachemuka, mambo yanachemuka. Haleluya, haleluya, haleluya! Kama ndege amejua kuruka bila kupiga mapawa, na wewe waliokusukuma mpaka ukutani, wamekusukuma mpaka ukutani ili uumie mguu, unaenda unachechemea, unaenda mguu unapaona, unapanduka panduka, unapanduka panduka ngozi kama nyoka. Nataka nikwambie, imefika wakati aliyesababisha mguu wako upanduke panduke uwe kama ngozi ya nyoka, anaenda kukamatwa, anaenda kupiwa, anaenda kushughulikiwa, anaenda kushughulikiwa. Wapi shangwe na vigara? Haleluya! Ndege ameamua kuruka bila kupiga mapawa. Kama amejua ni ndege, ndege aliyoumbwa na Mungu, kama ndege Ruka namna hiyo. Sembuse wewe umekuja kwenye madhabahu, sembuse wewe mtu wa Mungu, lazima utoboe. Unaenda kutoboa, unaenda kushinda, unaenda kumiliki, unaenda kumiliki. Wapi shangwe na vigelegele? Ah! Wako watu wamesukumwa mpaka ukutani, wamesukuma ndoa yako mpaka ukutani, wamesukuma watoto wako mpaka ukutani, wamesukuma mambo yako mpaka ukutani, wamesema hautatoboa, wamesema hautaishi. Wale waliosema hautaishi watakuona ukiishi, wao ndio wataondoka, wao ndio wataondoka. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale waliosema hautasomesha, oh, madhabahu yanawaombea wale watu wasife mpaka waone ukisomesha watoto, na watoto wakiendesha magari, na watoto wakiendesha magari, na watoto wakiendesha magari, na watoto wakiendesha magari. Haleluya! Weka mkono wako juu namna hii. Wako waliokunenea mabaya wakasema ndoa imekushinda, wataiona ukiusuka, unaenda kuisuka na Yesu, ndoa yake itapendeza. Mwanaume atasikia yako, mwanamke atasikia yako, watoto watasikia yako, maana Yesu yuko na wewe. Haleluya! Ndege anaruka bila kupiga mapawa, hajisumbui, hana stress. Kwa nini mimi niwe na stress? Nitakuwaje na stress? Ninaye Yesu, ninayo neno, ninaye madhabahu. No stress. Lazima nitembee, lazima nitembee. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wako juu namna hii. Sema wewe Shetani, umenizoea kuja kwangu na vitimbi aina mbalimbali, unanikejeli, unanitukana na unakamata nyota yangu. Leo hii, leo hii, leo hii una masikio sikia. Kama ndege wanaruka bila kupiga mabawa, na mimi leo hii nitapita katikati yako bila stress, bila ugonjwa, bila maumivu, bila madeni, bila kukataliwa. Wape shangwe na vigelegele, wape shangwe na vigelegele. Niweke mkono wako juu. Wako watu walikupunguzia miaka, wakasema hautatoboa. Wataona ukitoboa, ukitoboa wewe utatoboa, na mtoto wako atatoboa, na ndugu zako watatoboa, kwa sababu ya imani. Haleluya! Walikusukuma mpaka ukutani, wamekusukumia magonjwa, wamekuroga. Hebu weka mkono wako juu namna hii. My God, I give you glory. Wamekuroga, wamesema utakufa, wamesema utaacha kazi, wamesema mambo mengi. Inua mikono yako miwili juu pale ulipo na kuambia ndege wa angani wanaruka bila stress, halafu wanaenda kwa manchonjo. Wewe utaenda kwa manchonjo zaidi, maana wewe ni kiumbe cha Mungu. Mungu aliyekuumba wewe ni mtoto wa Mungu. Uko kwenye madhabahu, madhabahu yaliyo na mamlaka, madhabahu yaliyo na nyota, madhabahu yaliyo na nyundo, madhabahu yaliyo na moto, madhabahu yaliyo na utajiri, madhabahu yaliyo na uponyaji. Lazima kieleweke. Yoyote aliyoenda kinyume na wewe lazima atandikwe, lazima apiwe, majini yatapiwa, makata atapiwa, malimuna atapiwa, Katika jina la Yesu. Yakarababa rokosakarabai rekesekerebe mantorobosiaraba. Inua mikono yako miwili juu, funika macho yako pale ulipo. Wamekuzoea leo watatandikwa. Ukiwa umeinua mikono yako juu namna hii, yuko mama mmoja ambao shetani amemparalyze mguu wake wa kushoto umeparalyze, unatoka magamba halafu unavimba, wanasema utakufa, wanasema utaendelea, wamekuroga. Kimbia mbele mara moja katika jina la Yesu, kimbia mbele mara moja, inua, kimbia mbele mara moja, inua mikono yako miwili juu katika jina la Yesu. Hebu tulia pale ulipo, inua mikono yako miwili juu. Huko mahali hapo unaumwa na mguu wa kushoto una vitonda, una vitonda, una vitonda. Simama kwa miguu yako, simama hapo ulipo kwa miguu yako. Simama hapo ulipo kwa miguu yako. Wewe ambao unateseka, simama hapo ulipo kwa miguu yako. Karababosakayanda rekorobosikiri mantaya rekesekerebekentamaya maindorobobosikiri makarababosairaba rekesekerebe. Ukiwa umesimama kwenye miguu yako, nataka nikutangazie, hamna stress. Angalia yule anaanguka pale, angalia hey, yule anaanguka pale. Nguvu ya Mungu haisuiliwe na wachawi, nguvu ya Mungu haikaitika. Inua mnyanywetu, mnyanywetu, iko nguvu ya Mungu, iko litabaki, hakuna chini litabaki. Naomba watenda kazi mnisaidie. Yule yuko chini, mwingine yuko pale anavunja kiti. Hebu nisaidie, niliitwa nikaitika, ndio maana niko hapa ili nisaidie. Mokorobosairaba makara. Hey! Angalia yule pale, inua mikono yako miwili juu, inua mikono yako miwili juu. Mikono yako miwili juu. Yuko, inua mikono yako miwili juu. Alikuwa kazini akapigwa vita. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Wewe dada ndio huyu ambao mwanamke anakaa uchi kwenye kisima cha maji. Mwanamke anakaa uchi anamroga. Huyu hapo, huyu hapo. Hiyo roho inaondoka. Hiyo roho inaondoka. Mlete mbele, mlete mbele. Mara moja. Mlete mbele mara moja. Hilo pepo linaachia. Hilo pepo linaachia. Hilo pepo linaachia. Hilo pepo linaachia. Holy Ghost. Ile roho ya mwili kufura, mwili unafura, unafura, weka mkono wako, mikono yako. Yuko mdada mmoja kutoka Mwanza, Msukuma. Nyanyuka mahali ulipo. Simama mara moja. Kuna magamba na katoto kakike. Kimbia mbele mara moja. Yuko wapi? Inua mikono yako miwili juu. Na kuita mara ya pili, mara ya tatu nikikuacha sauri yako. Na katoto Msukuma. Hebu nione akisimama mara moja na kuhesabia moja. Ehe. Inua mikono yako juu. Msukuma ni Msukuma ambaye alikuwa anafanya kazi hotelini, kwenye hoteli. Mara umefanya Kenya, umefanya Tanzania, lakini ngome imekataa. Inua mikono yako. Naomba mtu achukue huyu mtoto. Kuna nyoka inatoka kwenye mguu wake. Kuna nyoka. Hiyo roho inaachia, hiyo roho inaachia, hiyo roho inaachia, hiyo roho inaachia katika jina la Yesu. Uvimbe na uyeyusa na kamata uchawi uliotumwa kutoka nyumbani, uchawi uliotumwa hapa Kenya, ninakamata hiyo roho katika jina la Yesu. Naomba mtu awe nyuma yake. Iko radi inaenda kupiga, iko ngoo. 1 2 3. Hiyo roho sasa inatoka nje. Piga kelele, mwachie, piga kelele, mwachie, mwachie mara moja, mwachie mara moja, mwachie mara moja, mwachie mara moja. Mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa, mlete hapa. Inua mikono yako miwili juu, funga macho yako, inua mikono yako juu. Roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho, dawa ulionyweshwa, ulinyweshwa tumboni dawa, mwili unabadilika kama chameleon, kinyonga, mwili unabadilika kama kinyonga. Wamekukamata miguu, wamechukua nyota yako, mtoto wako wanamyumbisha, wamekusukumia roho ya kujiua, unatoroka, ukai ndani ya nyumba. Oh! Hiyo roho inaondoka, hakai ndani ya nyumba. Anakuwa kama kunguru. Kunguru afugiki na wewe ufugiki. Ninaondoa hiyo roho, hiyo roho ya kunguru, hiyo roho ya kunguru, hiyo.
Roho ya kunguru ninakufunjia kwa damu ya Yesu, funguka na weko huru. Mpe maiki mara moja, inua mikono yako miwili juu. Yako miwili juu. Inua mikono, acha kujipangusa machozi. Walio wa Bwana wanapanguswa na Bwana machozi. Ukijipangusa, unaitwa nani?
Esther.
Eh?
Esther Emmanuel.
Unatokea wapi?
Tanzania.
Eh?
Tanzania.
Inua mikono yako juu. Kwa nini mwili mzima unavimba, unaishiwa nguvu? Unaweza ukaniambia kwa nini?
Sijajua, kuna vitu vilikuwa vinanisumbua.
Vitu gani? Hebu, eh?
Ukaona umevimba, ukawa umevimba na maumivu
Kukawaje? Na maumivu.
Baada ya hapo nikawa nimepelekwa kwa mganga, akawa amenichanja chale. Alivyonichanja chale
Ulipelekwa kwa waganga wangapi?
ni wengi.
Nihesabie wangapi? Unakatilia. Wanaweza wakafika wangapi?
Watano kupita, kuanzia watano kuendelea hata sita saba huko.
Inua mkono. Na mganga mmoja wa kiume, halafu kuliko akutibu unatangulia kumtibu wewe kabla haja kutibu.
Kuna wengine wananiambia, kuna wengine nakuwa naenda nawaelezea.
Yaani anatibu mganga kabla mganga hajamtibu. Weka mkono wako juu namna hii. Leo nataka nikufunjie. Alafu naona kwenye familia yenu hawakai pamoja, hawaolewi wakae kwenye ndoa. Ni watu wa kuhangaika hangaika. Hata wewe leo hii ukiolewa huwezi ukakaa. Ai, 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 ai. Unaolewa hapo unaachika, unaolewa hapo unaachika, unaolewa hapo unaachika. Kwa nini?
Wenye jina la, yani tulioitwa wenye jina, yani jina langu alioniita baba yangu, wote tulioitwa yale majina hatukai kwenye ndoa.
Eh? Ongea vizuri. Nisikilize kanisa. Wako watu wanang'ang'ania majina ya ukoo na ndio yanatesa watoto wako. Angalia, sikiliza. Sikuwa naye simjui. Unanijua wewe? Haya. Sikiliza majina ya ukoo. Wengine wanang'ang'ania dini za ukoo, ati naenda dini ya baba, ya mama. Ukiona mtu anakuambia nenda dini ya ukoo ya mama, hata ya kupanda gari haina ya fisi, wewe unaenda tu. Kwa sababu ni ya baba, hasa una taarifa. Huyu tatizo ni pale mzizi, uchawi. Uchawi. Na ndio maana amekuja baada ya maombi yaliyoombwa uwanja wa tarafa. Weka mkono wako juu namna hii. Niinulie mikono yako juu. Na sio hivyo tu, alipokuja hapa yuko mnyama alitumwa usiku kuja kumuiba kutoka hapa. Na ndio maana makomando wako wa mama walilala getini, walisema liwe liwalo, huyu mnyama lazima tumpambane naye. Hebu nione wale wa mama wako wapi? Inua mkono wako juu mahali ulipo. Alilala getini. Angalia yule mama analala lile geti mpaka asubuhi, mvua inamnyesha. Na huyu walikuwa wawili, linyama limetumwa lije kumchukua huyu. Halafu mnafanya mchezo, naenda dini ya baba, makanisa aka wote unaenda huko kufuata nini? Huyu mtu wanataka ufe. Kwa nini hata Toasi kutoka Wakuzi alikuwa anatoka mrefu? Na nisikilize leo nikwambie, wanaotoka mbali wanabweteka, wanaritika, wanasema mimi naenda saa 5. Mtu anaingia saa 12 anapata muujiza wake. Hebu shughulikia huyu. Huyu unaosika we mama pia. Mke alienda akakaa, alipanga kwenye nyumba. Nyumba zingine za kupanga lazima uambie askofu au mhubiri. Usikae kae kwenye nyumba tu. Wewe unahesabu kupanga kupangua nyumba. Angalia huyu alienda alipanga kwenye nyumba. Nyumba kale kwenye kisima kile. Mwanamke anakaa mwenye nyumba akiwa uchi wa mnyama kwenye kisima. Ndio maana nawaambia njoo funga na lilia Mungu mpate nyumba zenu mjenge. Hamtaki. Mnakaa tu. Mkiambiwa funga hamtaki.
Nasema mafungo, huyu askofu naye ametuchosa. Mkiambiwa ondoa wanatili hamtaki. Huyu ni mwanamke anamtesa. Huyu mwanamke anamtesa akiwa uchi tena mweupe. Ah, mwanamke weupe huu. Weupe huu. Tabu. Ndio umeleta mpaka usoga. Juu namna hii. Wako watu hapa wanajitanganya. Mwanamke mweupe, weka mkono wako miwili juu namna hii. Ni kwa mazingira ya kutatanisha. Oh my God, I give you glory. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako miwili juu. Funika macho. Huyu ni mtoto wa kike wa mama yake, ni muombaji hatari, lakini wanataka kumchukua huyu mtoto, lakini mama yake amekataa, na ndio maana anachukiwa, na ndio maana anapigwa vita, na ndio maana ananenewa mabaya, na wanachukua mpaka vitu vyake kwa waganga, wanataka kumuua, wanamuita kila aina ya majina. Inua mikono yako juu, natuma moto ufanye msako msako, ya kwamba kama ndege wamejua kuruka bila kupiga mabawa, na wewe utajua jinsi gani ya kusimama na kupindua ile familia, wanaotegemea miungu ya familia, wanaotegemea mambo ya kifamilia. Inua mikono yako miwili juu, iko nguvu ya Mungu inakwenda kutenda, kwenda kushuka. Inua mikono yako miwili juu namna hiyo. Ukiwa umeinua mikono yako miwili juu namna hiyo, hiyo nguvu na iamuru sasa isuke. Hiyo nguvu nyanyuka, simama, inua mikono yako miwili juu, funga macho. Wamekunyang'anya mtoto, hausizae, mahali unaokaa ni shida, ndoa ndoano. Naomba mtu awe nyuma yake, kuna nguvu ya Mungu inashuka. Hey, mara moja kuna nguvu ya Mungu inatembea pale nyumbani na kwenye mwili, kile kiliyowekwa na shetani kinayeyuka, kinayeyuka sasa hivi. 1 2 3, na achilia nguvu ya Mungu juu yako sasa hivi, sasa hivi, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupiganie na kufungue milango iliyokuwa imefungwa. Weka mkono wako juu namna hiyo. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Sema Yesu nisaidie. Kwa damu ya Yesu nisaidie. Hebu njoo hapa. Hebu njoo hapa. Hebu leta huyu dada hapa. Inua mikono yako miwili juu hapo ulipo. Inua mikono yako miwili juu. Wanataka kukumaliza. Hebu ni tulia, inua mikono yako miwili juu. Simama hapo hapo, inua mikono. Huyu wanataka kummaliza, alienda akawawekea msingi nyumbani. Msingi tu. Na wakapiga backfire mpaka kwa landlord. Wakakamata. Walianza kumpiga kutoka kazini. Wakaja wakampiga mahali amepanga. Wakaja wakamchukulia nguo zake. Wanafuatilia mtoto wake mpaka ng'ambo. Mapepo yanaenda mpaka pale ng'ambo, yanafuatilia mtoto wake. Hebu msaidie, msaidie. Hiyo nguvu inaachia. Hiyo nguvu inaachia. Hiyo nguvu inaachia. Mvunje hiyo roho mara moja. Hiyo roho inayoruka damu ya Yesu. Hiyo roho lazima ife. Hiyo roho lazima ife. Hiyo roho lazima ife. Ninaua, ninaua shetani. Ninaua shetani. Ninaua shetani. Kufa na ufe. Kwa jina la Yesu. Maombi ya siku 3. Weka mikono yako miwili tu namna hii. Asante. Ukiwa kwenye ukumbi unaumwa na kichwa, simama kwa miguu yako mara moja. Wewe unaosumbuliwa na kichwa, simama kwa miguu yako, inua mikono yako miwili juu. Pale ulipo. Inua mikono yako miwili juu, funika macho yako pale ulipo. Alafu wamenyonya damu yake. Alafu wanasema pesa zake ziwe zinapotea. Leo nakurudishia nyota ya pesa. Leo nakurudishia nyota ya watoto wa kiume. Leo nakupa Ken double. Mmoja wanakuwa double. Maana ni mapacha. Unamuita Ken mkubwa na Ken mdogo. Inua mikono yako miwili juu. Iko nguvu ya Mungu inakuja kwako. Naomba mtu awe nyuma yake, maana hiyo nguvu. Angalia nangu kwa pale, majini yanaachia. Angalia hey, fire. Angalia yule mwanamke anaanguka pale. Nguvu ya Mungu ni kali mno. Kali, kali, kali. Ni kali kuliko ile pilipili kichaa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya nyoka, hiyo roho ya mwili pale. Kuna kitu kinatembea kwenye tumbo lao. Kuna kitu kinaachia. Kuna kitu kinaachia pale. Kuna kitu kinaachia pale. Kuna kitu kinaachia pale. Tembea, nguvu ya Mungu inatembea.
Hey, natupa bomu. Kila ufalme uliojengwa na mapepo, angalia huyu mwanamke yuko hapo, hiyo nguvu inaachia hapo nyuma. Inua mikono yako juu kwa wanawake hao upande huu, inua mikono yako juu. Kila ufalme uliojengwa na mapepo, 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 katika roho ya kuchinja, roho ya kujiua, nguvu ya giza, majini, mapepo ya kila namna, ninaegemea ukuta kama vile Samsoni aliegemea ukuta, ndipo ukuta wako wa kike anaokusumbua, unapata pesa zinapotea, wanakunywa damu. Achia, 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 kata roho ya kuua sasa hivi naachia. Surrender, surrender, surrender. Jina la Yesu na mizimu na mizimu ya ukoo na roho zote za kichaguo katika jina la Yesu. Inua mikono yako, mwachia, piga kelele, mwachia, piga kelele, mwachia, piga kelele, mwachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo na wamepelekwa waganga mbalimbali, wamekuruhusia lijitu linalopigana na wewe usiku. Piga, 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 piga. Mapepo na wa majini na wa mapepo na wa makaka na wa malimuna. Baraka niliyopewa na amuru wote watakasike na kuwa wazima. 1 2 3, funguka. 1, funguka. 1 2 3, funguka. Rusia wakasema maneno mabaya juu yake na juu ya hayo, roho ya nyoka, roho ya nyoka, roho ya nyoka, nyoka mwachie, nyoka mwachie, hiyo nyoka inatoka, hiyo nyoka inatoka, hiyo nyoka inatoka. Watumishi mbele injili iende mbele, injili ya sema, injili iende mbele, iende isiende, iende Nairobi isiende, iende Kisii isiende, iende Tanzania isiende, Dodoma. Weka mkono wako juu, tulia. Oh my God.